Wakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Star TV na Star Religion, karibu tena katika kipindi cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tuko katika kanisa la Waadventista wa Sabato, mtaa wa Nyegezi ama kanisa la Nyegezi, ambapo leo tutakuwa na huduma kuu, kwa sababu sasa hivi ibada zinaenda na huduma kuu tu kuhusu janga hili la corona. Lakini leo kutakuwa na utofauti kidogo, kutakuwa na ibada mbili, yani ibada ya ndoa lakini pia ibada kuu. Zote ziko katika ibada kuu katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato, mtazamaji, wao huwa wana kanuni tatu za vitu vitakatifu. Kuna zaka takatifu, lakini sabato takatifu na kuna ndoa takatifu. Hivyo leo kutakuwa na ndoa takatifu hapa ambapo vijana wameamua wao kufanya ibada yao na kufunga ndoa na kuanza maisha yao katika kanisa. Wameenda kufanya ibada, basi inakuwa imeisha hivyo. Mwenyeji wenu naye kualika kwa jina anaitwa Yohana Benjamin. Uambatane na sisi. Sitakuwa mwongeaji sana, nitakuja tu kukuaga. Twende katika ibada ya siku ya leo. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Ninawakaribisha katika ibada ya leo, mpenzi mtazamaji, pamoja na wale ambao wanatufuatilia kupitia kipindi cha Matendo ya Kanisa na kipindi cha ibada makanisani. Ibada ya leo inakujia moja kwa moja kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi, ikiwa ni ibada maalum kwa ajili ya kuunganisha ndoa takatifu baina ya Lameck na Jacqueline ambao wamechagua kwamba ndoa takatifu iunganishwe siku takatifu ya Bwana. Haleluya kanisa. Ninawakaribisha pia washiriki ambao tuko pamoja nasi katika kiwanja hiki cha mkutano hapa kanisani kwa ajili ya ibada ya leo. Ninayezungumza nanyi ni mwenyekiti wa vipindi cha leo, naitwa Elias Ezron. Nimeambatana na wenzangu ambao watatuletea vipindi mbalimbali kwa siku ya leo, nikiwa na aliyekaa nyuma yangu anaitwa Mere Lugembe. Yeye ni mwazini wetu wa kanisa, lakini atasimama katika kipindi cha matoleo ya Bwana, zaka na sadaka. Baada ya yeye tutakuwa na wimbo kutoka kwa kwaya ya vijana, na baada ya wimbo kutoka kwaya ya vijana tutasikia fungu la maandiko matakatifu kutoka kwa mzee wa kanisa Joas Mshanga, na baada ya fungu hilo tutaimba wote kwa pamoja tukiongozwa na waimbishaji wa nyimbo, wimbo namba 120. Na baada ya wimbo huo tutapata ombi kutoka kwa Pastor Baraka Boniface Nchama, ambaye baada ya ombi maalum hilo kwaya ya kanisa itasimama kwa ajili ya wimbo kwa ajili ya kukaribisha mhudumu, na baada ya wimbo huo atasimama mchungaji Beatus Mlozi ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano South Nyanza Conference, ambaye atakuwa ndio mhudumu wetu wa leo na akifanya huduma hii pekee ya kuunganisha wapendwa wetu hawa Lameck na Jacqueline. Lameck ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato kule Tarime, na Jacqueline ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Nyegezi. Kwa kusema hayo, ninawakaribisha wote kwa ajili ya ibada hii na kila mmoja achukue zamu yake. Mungu awabariki na karibuni kwa ibada.
Sabato njema. Kwa unyenyekevu tusikilize somo la sadaka. Mikono ya Mungu. Sadaka inasaidia maafa na njaa. Imewasilishwa na ADRA. Angalia mchanganuo wa sadaka ukurasa wa kwanza ambao uko hapa. Baada ya tufani sikuhitaji kwenda nyumbani.
Haya ni maneno ya Glorima ambaye alipoteza nyumba yake na hisi ya tumaini baada ya dhoruba ya kuangamiza. Zawadi yako kwa ajili ya sadaka ya msaada kwa ajili ya maafa na njaa leo itawasaidia watu kama Glorima na familia yake katika nchi ulimwenguni kote kupitia ADRA. Wakala wa Adventista wa Sabato wa msaada na maendeleo ambayo inajulikana kama Adventist Development and Relief Agency, ikifanya kazi katika zaidi ya nchi 130. ADRA ni mkono wa msaada wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kupitia mchango wako wanapeleka haki, huruma na upendo kwa wale wenye mahitaji kupitia kwa maendeleo ya jamii na mwitikio wa maafa. Mwaka uliopita watu wanaounga mkono ADRA waliitikia dharura 104 ulimwenguni. Na sehemu ya sadaka leo itasafiri kote ulimwenguni kuwafikia watu wengi zaidi, hasa wakati wanapokuwa wanahitaji kabisa. Wito leo, unaweza kufanya zaidi ya kushiriki fedha zako. Unaweza kumheshimu Mungu kwa kushiriki wokovu, ulinzi na tumaini. Kuhusika kwako ni muhimu sana. Ukarimu wako unaweza kutumiwa na Mungu kujaza matumbo yaliyo wazi na kutoa faraja kwa wale ambao wamepoteza kila kitu. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu mpendwa wetu unayetupenda zaidi, tunashukuru sana kwa somo hili la kutia moyo kwa ajili ya kuunga mkono watu ambao wanapatwa na maafa pamoja na njaa. Asubuhi ya sasa na ibada hii tunakusihi ukaweze kugusa mioyo yetu ili tuweze kukaribia msalaba wako kama unavyoandika kupitia somo hili kwamba tukikutolea wewe tunasaidia watu, lakini pia mioyo yetu inakaa karibu na wewe. Mungu jidhihirishe, gusa mifuko yetu tuweze kukutolea, na hata ambapo hatuna kitu mioyo yetu naiona, na zaidi siku zingine tukaweze kujinyenyekeza na kukukumbuka kwa ajili ya matoleo. Tunaomba tukiamini katika jina lake Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Nisaidie Mwokozi, usiniache peke yangu. Safari ni ngumu bila wewe, nani wa kunisaidia? Nishike kwa mkono wako, pasipo wewe nitaanguka. Nimekukimbilia wewe, uliye mchungaji wangu. Nisaidie Mwokozi, usiniache peke yangu. Safari ni ngumu bila wewe, nani wa kunisaidia? Nishike kwa mkono wako, pasipo wewe nitaanguka. Nimekukimbilia wewe, uliye mchungaji wangu. Dunia ina hatari kila mahali, maisha ya mwanadamu yako hatarini. Yote ni kwa sababu ya dhambi kuingilia. Ni nani ataniokoa? Ni Mungu pekee.
Nimezungukwa na hatari kila mahali, maisha yangu yote yamejawa wasiwasi, hofu ya maisha ya kesho inakatisha tamaa. Suluhisho ni kumtegemea Yesu.
Nisaidie Mwokozi, usiniache peke yangu. Safari ni ngumu bila wewe, nani wa kunisaidia? Nishike Sitaliweza lolote, malengo ninayoyaweka siwezi kuyafikia pasipo nguvu zako, siwezi kufanikiwa, nitasumbuka sana, lakini nitashindwa. Ndiye Mwokozi, usiniache peke yangu, safari ni ngumu bila wewe, nani wa kunisaidia? Nishike kwa mkono wako, pasipo wewe nitaanguka. Nimekukimbilia wewe, uliye mchungaji wangu. Nisaidie Mwokozi, usiniache peke yangu, safari ni ngumu bila wewe, nani wa kunisaidia? Nishike kwa mkono wako, pasipo wewe nitaanguka. Nimekukimbilia wewe, uliye mchungaji wangu. Nisaidie Mwokozi, usiniache peke yangu, safari ni ngumu bila wewe, nani wa kunisaidia? Nishike kwa mkono wako, pasipo wewe nitaanguka. Nimekukimbilia wewe, uliye mchungaji wangu.
Karibuni kwa ajili ya kusikiliza maandiko matakatifu. Yanapatikana Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro 3 na ule mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Naomba nirudie. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima, na kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Bwana atubariki.
Ushiriki tusimame na wimbo namba 184. Vitu vyote ni sawa panapopendwa, kila sauti tamu panapopendwa.
Niwaombe kwa kumheshimu Mungu wetu, tafuta mahali upige magoti tunapoomba. Baba yetu na Mungu unayetupenda, Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, jina lako lihimidiwe sana asubuhi ya leo kwa sababu ya wema, fadhili, rehema na huruma ulizotukirimia. Nasi tunasema asante kwa afya, asante kwa zawadi ya uhai, lakini pia asante kwa sabato hii ya pekee. Jina lako Baba litukuzwe. Tumekuja kama tulivyo, ni kwa huruma na rehema zako hata umetupatia sabato ya leo. Tumekuja kukuabudu Mfalme, pokea mioyo yetu. Lakini katikati yetu wako vijana wako Lameki pamoja na Jacqueline, ambao kupitia ibada hii ya leo takatifu Baba wataunganishwa kwa ajili ya ndoa. Ninaomba ukasimamie ibada hiyo pia, na kwa ajili yao tunaziombea ndoa zote na wanandoa wote waliojihudhurisha mahali hapa kupitia tukio hili la leo, kazihuishe tena ndoa zetu. Lakini pia tunaomba kwa ajili ya vijana wa kiume na wa kike ambao Mungu wamefika umri ambao wanahitaji kupata wenzi wao, wengine wakitafuta, wengine wakiwa wamepata, wengine wakikulilia wafunulie milango. Baba, ninakusihi kupitia ombi hili na kupitia huduma hii ya leo ya pekee ambayo itaambatana na ibada ya neno lako, hebu mfikie kila mmoja katika hitaji alilo nalo. Lakini kando na hayo, Mfalme, tunaliombea taifa letu la Tanzania. Katikati ya janga hili la korona ambalo liko ulimwenguni kote, tunayaombea mataifa yote, lakini pia tukilikumbuka taifa letu la Tanzania. Tunamwombea rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli, tunaombea waziri mkuu, tunaombea makamu wa rais na wengine wote, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wote wa kiserikali. Tunaombea Baba wahudumu wa afya ambao kwa hakika wanafanya kazi kubwa katika taifa hili. Tunaombea Mungu kila juhudi na jitihada zinazochukuliwa kuhakikisha kwamba amani inaendelea kutawala katika nchi hii, lakini zaidi sana tunakabiliana na janga hili. Ukweli ni kwamba pasipo msaada wako hatuwezi lolote. Hata hivyo, tumefika hapa tulipofika kama taifa kwa msaada wako. Tunakusihi endelea kufanya hivyo na kuzidi, na janga hili litakapoondoka katikati yetu na amani karejea na maisha yakaendelea kama tulivyozoea huko kwanza, Baba, jina lako litaendelea kutukuzwa. Tunamkabidhi mtumishi wako mchungaji Mlozi atakayesimama kuumega mkate wako, mtumie kama chombo, lakini neno litoke kwako na wewe mwenyewe unene nasi, kwa sababu tuko tayari kusikia. Asante kwa ibada ya leo. Tunakusihi Mfalme, tutakapofikia kilele na hitimisho la ibada hii, mtu fulani au amesogezwa karibu na msalaba wako, ndoa fulani iwe imepatanishwa tena, familia fulani iwe imekusanywa tena na kuunganishwa, kwa sababu pana nguvu katika ibada hii ya leo. Roho wako atamalaki katikati yetu. Tunakushukuru na ndilo ombi letu tunaloliomba, tukiamini utatenda hivyo na kuzidi kupitia Kristo aliye Bwana mkombozi wa maisha yetu. Amen. Waimbaji karibuni, na mara baada ya waimbaji mchungaji atachukua nafasi yake.
Ninawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Habari za siku nyingi. Hebu punga mkono kwa kumtukuza Bwana kukupatia fursa ya ibada leo. Bwana na awabariki sana. Penda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu kutuleta pamoja kwa ibada, jambo ambalo wenzetu fulani mahali fulani katika nchi fulani imeshindikana kabisa. Sisi tunamshukuru Bwana. Na wakati mwingine nimekuwa nikijitafutia muda wa ziada kumwombea Mheshimiwa Rais, ya kwamba Mungu ataachaje kumwaibisha rais anayetangaza nguvu za Mungu hadharani, ya kwamba ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, na akadai ahadi ya Mungu itendeke kwa nchi hii, ya kwamba atatusikia maombi yetu, ya kwamba atatusamehe na ya kwamba ataiponya nchi yetu. Hilo jambo limenyenyekeza sana moyo wangu na kumwomba Mungu ya kwamba akasikie maombi ya Watanzania. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wataendelea na zoezi la kumwombea Mheshimiwa Rais na nchi nzima hii ili Mwenyezi Mungu akatupatie fursa ya upendeleo? Bwana awabariki sana. Nikiri wazi ya kwamba katika uzoefu mdogo nilionao wa kazi ya kichungaji, leo nimepata uzoefu wa kuunganisha vitu viwili kwa wakati mmoja, yaani ndoa takatifu na ibada takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaanza kuhofu ya kwamba jambo hili linaweza likafanyikaje. Nikagundua kwamba kuna huduma ya meza ya Bwana ambayo huwa ni ibada kamili. Bwana Yesu asifiwe. Meza ya Bwana ikiwepo hapo, hatuleti ubiri jingine la sijui Yusufu alifanyaje. Inazungumziwa meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Na sasa leo tuna marafiki hao wawili, kama walivyotambulishwa kwetu na tutatambulisha rasmi muda si mrefu. Walichagua ibada ya leo iwe ibada ya mbaraka kwa ndoa yao, na wakasema haitakuwa kwetu tu, itakuwa kwa kila wanandoa ambao wamekuja kwa mikutano hii. Na sijui wanandoa wa zamani watafanyaje, wenyewe wameendelea ku observe what we call social distance. Najua wameendelea ku observe. Sina ushahidi wa kutosha. Haleluya. Ila najua jambo moja ya kwamba maharusi wetu wa leo tutawaruhusu dakika chache zijazo baada ya ubiri fupi hili, wao wasiobserve hiyo social distance. Wamenihakikishia mchungaji, tupo tayari kama kufa. Na nikasema sasa mimi nifanyeje? Si mngesubiri kidogo? Wakasema mchungaji, sisi tunatamani iwe hivyo, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Na baada ya hubiri hili fupi, kwa kweli litakuwa fupi, halitakuwa la masaa matatu. Nitajaribisha jaribisha kidogo iwe fupi kwa kweli. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Leonard pamoja na Jacqueline kukubali ibada ya leo isiwe mbaraka kwao, iwe mbaraka kwa kila mwanandoa wa kanisa la Waadventista Sabato Nyegezi. Na sio kila wanandoa tu, na wale vijana watakaodumu kwa uaminifu siku moja wakaingia katika zoezi hili, na hata wale ambao Bwana aliona vema wabakie kama wajane na wagane, tunawatangazia ya kwamba mume wao Yesu yuko mahali hapa. Kwa hivyo kila mmoja atapokea mbaraka wa Bwana asubuhi ya leo bila hofu, na Bwana awabariki sana. Mpungie mkono jirani yako, mpungie mkono, tushikane mikono. Jirani yako, jirani yako, jirani yako, jirani yako. Siku hizi hatushikane mikono, nampungia tu hivi, maana we need to observe what we call social distance. Nina mafungu mawili tu ya kushare nanyi katika ibada takatifu ya leo. Fungu la kwanza, mchungaji, yawe mawili kweli, usitupeleke la tatu, maana kuna ufuatiliaji wa mambo. Ukisema mafungu mawili yanakuwa mawili kweli. Na mimi napenda niwaahidi. Fungu la kwanza. Fungu la kwanza, hebu shika Biblia yako, maana tuna mashauri machache ya ibada ya ndoa takatifu, tukishauri ndoa ya sasa na ile na zile za zamani, hasa za mwaka 1000 Naam, 940.
Whatever the case. Yeah. Kwa hivyo fungu la kwanza linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa 24. Nitasoma kutoka huku mbele, alafu nitatolea fafanuzi fupi, alafu nitakwenda kwa kitabu cha pili, naamini itakuwa jambo zuri. Maandiko matakatifu yanasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Yapo maneno ya kiunganishi cha sentensi na kiunganishi cha wazo katika kifungu cha maandiko wanaita paragraph. Utakapokutana na neno kwa hiyo, ina maana huyu mtu anahitimisha mazungumzo yake, anafikia mahali panapoitwa conclusion kwa Kisukuma, na anaposogeza hiyo unavutika kusikia. Kwa hiyo anataka kusema nini? Anataka kusema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, nao wataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Ana conclude jambo gani? Anahitimisha jambo gani? Bila shaka anahitimisha ya kwamba yeye Mungu sasa, mwanzilishi wa shughuli ya ndoa, analeta wazo makini ya kwamba yeye ndiye mmiliki wa ndoa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kushauri mwanandoa, na wewe utakaye kuja kuwa ndoano au ndoani baadaye, ndoani baadaye, maana wengine wanajikuta wako kwenye ndoana. Wewe unayetazamia kuwa kwenye ndoa baadaye, tambua hili: unapojitunza binti au kijana, unamheshimu Bwana, maana ndoa unayokwenda kuingia ni ndoa takatifu, na mwanzilishi wake ni Mungu, na Mungu ni Mungu wa utaratibu, haendi kama mawazo ya wanadamu yalivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza linalokuja kichwani kwangu inaashiria ninapotunza maelekezo, maagizo na taratibu za ndoa takatifu, ninamheshimu Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wale ambao wameamua kuwadharau wake zao kwa sababu wanazozijua wao, wamemdharau Bwana. Na wale ambao, samahani kidogo kusema hili, kuna kina baba wanakung'utwa na wake zao, samahani kusema hili, na wameshindwa kuripoti polisi. Utaanzia wapi kwanza? Eti mama nani amenipiga konde la kulia na kushoto. Polisi wanasema unasemaje? Hapo tu unaahirisha kwenda. Kwa hivyo wale wanaokung'utwa, kumradhi, wao pia nataka nitangaze kwa wao wanawake ya kwamba unapomkung'uta mume wako, mpenzi mume wako ambaye Bwana amekupatia kwa ndoa takatifu, humfanyii vibaya mume wako, unamfanyia vibaya Mungu, na yeye atakuhukumia adhabu ya kwamba jambo hilo linafanyika kwa wazi au kwa siri. Jambo la pili ambalo linaambatana na wazo hilo hilo, fungu kama hilo hilo utalikuta katika Mathayo sura 19 na 5, copyright liko vile vile na limenukuliwa. Na sisemi ni la pili, nasema ni hilo hilo, maana pale pana mkazo makini unaozungumzia wazi ya kwamba ndoa yoyote ya Kikristo haina msamiati wa talaka. Siku moja nilikuwa nikifundisha mambo ya kaya na familia mahali fulani, nikawaambia kwa furaha kabisa, jamani, tutaenda mbinguni na waume zetu na wake zetu, maana mbinguni ni mahali pa furaha pa kukaa na wenzi wetu. Mzee mmoja akanifuata nyuma, nimemaliza mikutano, akaniambia, mchungaji, kwa tangazo lako nimeahirisha kwenda mbinguni. Unasemaje? Mchungaji, nimeahirisha kwenda mbinguni, kama tunakwenda na wake zetu siendi. Kama mchungaji nikapata hofu kidogo, nikaenda kumuona, hivi kuna shida gani mzee wangu? Akasema, unamfahamu mama nani wewe? Nikasema ndio, si yule mama Shemashi. Akasema, wewe umfahamu mama anakumfu yule. Ana nikung'uta mwenzio asubuhi, mchana na jioni. Sasa duniani nikung'utwe na mbinguni siendi. Hoja Inakuja. Nikamwambia Bwana Leonard na Jacqueline tulipokuwa katika semina zao kabla ya jambo hili, nikamwambia ndugu yangu, unajua Biblia ilivyoandikwa, afadhali uahirishe kuingia kwenye ndoa kuliko kuingia kwenye ndoa utake kutoka, maana hairuhusiwi asirani. Yaani usio ukasema baba mimi naondoka narudi kwetu. Kwenu wapi? Kwenu ni tokea mlango wa mbele rudia mlango wa nyuma, hapo ndipo kwenu. Huna kwenu nyingine kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Nikawaambia wanandoa wangu hawa ya kwamba hakuna msamiati wa talaka. Ngoja niwaambie, sikuwaficha. Nikawaambia wanandoa mnaowaona hawa kana kwamba wanaonyesha na furaha, wengine ikitangazwa leo ya kwamba ndoa yako imefutwa, atasema alhamdulillah, inaanza upya. Yaani waliopo ndani leo wanatamani kutoka nje, na ninyi mlioko nje mnatamani kuingia ndani. Huku ndani wakati mwingine hakufai. Unapoingia ujue umeingia miguu yote na umedhamiria. Hakuna kujaribisha. Na jambo hilo kwa sababu halina kujaribisha, tumekaa na hawa watu nauliza, hivi hamjairisha bado kwa ukweli wote kuhusiana na jambo la ndoa? Akasema mchungaji, mimi Leonard na Jacqueline akasema tumeazimia. Nikasema mtoto akililia wembe basi mwelekeze namna kuushika vizuri, usimkatalie. Habari za asubuhi. Au nimeshawachosha tayari? Au nawagombeza? Mzee mmoja ananiangalia, mchungaji, ungesema hili zamani, sasa umeniacha nimeshughulishwa mpaka leo, nitafanyaje? Chukua leo ukaishi. Hai. Kwa hivyo wazo hilo linakuja ya kwamba hakuna msamiati wa talaka kwenye ndoa takatifu, hata kama akukung'ute vipi bibi harusi wako, hakuna. Isipokuwa nikatangaza ofa ofisini kwangu, ikiwa mke wako anakukung'uta wewe njoo ofisini kwangu, nitakufundisha namna ya kulia. Maana kuna wanaume wengine hawajui kulia wakati wanakung'utwa na wake zao. Sasa wewe unalia, mama nani unanipigia nini, mpaka majirani wanajua unapigwa bwana. Inatakiwa unapokung'utwa unasema wewe piga tu, zamu yangu ikija na kumaliza. Basi hata kama una uwezo. Lakini swala la kuachana halipo. Haleluya. Katika maswali 60 ambayo wanandoa wangu hujibu, waliendelea wakajibu swali la 60 lililokuwa linauliza ya kwamba mnafunga ndoa leo tarehe 9 siku ya Sabato takatifu, na viapo vyenu vinathibitishwa na mbingu katika ibada takatifu ya leo, mtaachana lini? Wakasema mchungaji, hatuna tarehe ya kuachana. Labda wao wameipata leo. Jacqueline, mmeipata? Jacqueline, nitikisie kichwa hivi au hivi, ndajua mmeipata tarehe au hamjaipata. Jacqueline ametikisaje? Ameipata? Okay, Leonard, labda inawezekana Jacqueline nawe sahau. Mmeipata au hamjaipata? Sasa kwa mamlaka ya neno la Bwana na waliothibitisha mbele za mkutano kama huu, wakiipata tarehe hiyo ni wafanyaje kama sio bakora? I can't waste my time, hicho nikisukuma kuwasikiliza watu wanaosema tumepata ajenda sasa ya tarehe ya kuachana, wakati mbele za mkutano kama huu wamesema hawana tarehe. Nami nafurahi kufunga ndoa isiyokuwa na tarehe ya kuachana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kutoka kwa kifungu hicho cha maandiko, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Ni agizo la Mtume Paulo akinukuu fungu hilo hilo. Kasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nawakumbusha waume wa siku nyingi, wapendeni maswiti heart Roshen wenu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Mtume Paulo hakuacha hivyo, amesema enyi wake watiini waume zenu. Nami napenda niwakumbushe kwa mamlaka ya neno la Bwana, Wanawake mliopo katika kanisa hili na wale watakaokuwa wana wa mke fulani, samahani Kiswahili nacho mmenielewa, siku zijazo mkiri wazi ya kwamba mtakuwa watii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali linakuja, Mtume Paulo anasemaje mambo haya bayana? Ngoja nikuambie. Biblia inaonya na kunyoosha palipopinda, hainyoshi paliponyooka. Nimesemaje? Naam. Katika maisha yaliyopinda ya wanaume wengi ni kusahau kuwapenda wake zao. Kimsingi wanaume wote duniani ni watii, hujapata kuona. Nenda atakwenda, rudi atarudi. Kama mume wako si mtii, anza kutafuta umekosea wapi. Mama mmoja alikuja kwenye makambi akaniambia, mchungaji, wewe unasemaje hivyo bwana? Mimi mume wangu yani hata hela nikimwambia nataka 500 anaenda kuhesabia samani. Nipaseme nipache. Simepaelewa. Alafu mama mwingine akaja akasema, mume wangu bwana amesomea kozi ya kuhesabia hela mfukoni. Anauliza, unataka shilingi ngapi vile umesema? Shilingi ngapi vile? Kumbe anahesabu hii 10,000, hii 5,000, umesema 1000? Na akitoa ni yenyewe bila change. Sasa unauliza swali, mchungaji, nimekosea wapi hapa? Naambia umekosea baba nani, hapo imeonyesha ya kwamba wewe umekosa uaminifu na mume wako amejua kwa mambo ya fedha. Umekuwa ukimwambia hivi na unafanya hivi. Dawa akasema huyu dawa yake ni kumdhibiti, kumdhibiti, ni sijui. Wanaume wote ni watii. Ndio maana Mtume Paulo akasema, enyi waume wapendeni wake zenu, maana utii si tatizo kwenu. Mwanamke aliyemtii mume wake, ngojeni nikwambie, anamtembeza mume wake kama kakasa kanavyotembezwa kwenye kompyuta. Kama kuna mahali umekosea, hebu nenda magotini kahojiane na Bwana, umekosea wapi? Hata mume wako amefikia kiwango cha kuresist vitu fulani, hakupaswa kufanya hivyo. Maana Mtume Paulo anamjua mwanaume yoyote ni mtii tu, tatizo lake anasahau kupenda. Ndio maana napenda niwakumbushe wanaume, kumbukeni kuwapenda wake zenu, na wanawake dekeni mdekezwe. Siku nyingine kama hii nitaitayarisha vizuri, kama isipokuwa na tatizo la huyu mdudu tulionaye corona. Kila mwanaume lazima ambembe, sijui vipi, ambebe. Na itashangaza kuona mwanaume ameshindwa kumbeba mke wake, maana hakuna tembo anayeshindwa kubeba mkonga wake. Makubwa madogo yana nafuu. Maana siku ya shughuli ikifika na wao umeacha kumaintain, sasa zamu ya mwanaume kukubeba, kasheshe. Akianguka chini naambia inuka, beba mzigo wako mwenyewe. Ndugu zangu na dada, nataka niwaambieni maisha ni mafupi sana, tuishi kwa furaha na wake ambao Bwana ametupatia. Haleluya. Poleni sana, sikuwa nimetamani kufafanua hivyo, niende kwa fungu la pili na la mwisho. Mnaonaje? Naam? Mimi wanakubaliana na wasikilizaji wangu, wakaniambia ishia hapo mchungaji. Mimi wanaishia tu hapo hapo, wala sina kesi, maana kesi itoke wapi wakati sabato nzuri na ndoa ya rafiki yetu. Fungu la pili na la mwisho ni hili. Petro wa kwanza sura ya 3 na aya 7. Petro, umeshafika kwenye Biblia yako? Ni fungu lililofichama fichama kidogo, ukienda yaliyomo wala sikulaumu. Nimesema Petro sura ngapi? Naam? Petro wa kwanza, sio wa pili. Petro wa kwanza sura ya 3 na aya ngapi?
Asante sana. Naomba nifike nisome, alafu hapo pana fafanuzi fupi ya mambo machache tu, wala hayako mengi, alafu nishuke chini sasa kuifunga ndoa hii, na wale wote wanaotamani baraka za ndoa takatifu nao watasogea kupokea baraka za Bwana, au watasimama mahali walipo kukumbushana ahadi hizi watakazokuwa wamekumbushwa maharusi wangu asubuhi ya leo. Petro wa kwanza sura ya 3 na aya 7 anasema, kadhalika ninyi waume, nani? Sina watu kumbe, niko peke yangu. Kadhalika ninyi nani? Kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusifanye nini? Kusizuiliwe. Aha. Nina maneno mawili tu ya kukaza kwenye fungu hili, nikichagua na kuacha mengine mengi. Neno la kwanza ni akili. Haleluya. Ni neno muhimu sana kwenye sentensi na maagizo ya Mtume Petro hapa. Lakini jambo la pili ni utata uliopo kwa wahubiri wengi wa maandiko wakitaja mwanamke ni kiumbe dhaifu bila kutafsiri ipasavyo usahihi wa mwandishi wa andiko hili na kisha kupotoa maana yake. Nipo hapa kwa dakika chache kuwakumbusha wanaume walioketi hapa. Sasa hili liko address kwa wanaume kwamba wanapaswa kuishi kwa akili na wake zao. Nini kinasema hapa? Neno akili wakati mwingine inawekwa kama uelevu, wakati mwingine inawekwa kama busara, wakati mwingine inawekwa kama ustadi, wakati inamaanisha mapana yake ya kwamba kumbe mwanaume kuishi na mke wake si kwa bahati nasibu, inatakiwa uishi kwa akili. Haleluya. Vitabu kadhaa katika Biblia vipatavyo 232 vimezungumzia jambo hili kwa mkazo, namna ilivyo muhimu kutumia akili. Namba moja, katika Mwanzo imesema wazi, Farao ajitafutie mtu mwenye akili kwa ajili ya kufanya nini sasa? Kwa ajili ya kuleta ufumbuzi wa shida itakayokuja siku za usoni. Palitakiwa pawepo mtu mwenye nini? Mwenye akili. Maana mtu mwenye akili sharti awepo ili kutafuta kuweka uwezekano wa kutatua tatizo, weza limekuja au litakuja baadaye. Utaelewa kwa nini Mtume Petro amesema enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Si jambo rahisi na jepesi. Ukiona watu wanaishi kwa furaha, ujue kuna mtu ana akili kwenye ndoa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, hivi nimesemaje? Ndoa huwa zina migogoro, umenielewa? Kama sina watu hivi, huwa nazoea kuwa na darasa dogo siku hizi, tangia hii shida imetokea, na darasa kadogo kwa tunaongea. Sasa ninyi poleni, hata sauti haitoki maana iko kwenye barakoa. Sasa nilikuwa sijagundua hilo mapema, nimegundua sasa, siwalaumu tena. Nimeeleweka. Usisumbuke sana kujibu maswali yangu kwenye barakoa, utaitemea mate bure alafu itaharibu. Oho, haya. Sasa ikiwa ndoa yako haina mgogoro, nisikilize vizuri, basi utambue hapo ndani hapo wanaishi mataira wawili. Nimesemaje? Lakini ikiwa kuna watu wenye akili wawili wanaishi kwenye nyumba moja, yaani kuwepo kwa migogoro ni lazima. Maana ukimwambia nenda huko anakuuliza kwa nini na kwa nini nisiende huku na unataka niende huku. Lakini ikiwa ni zezeta au geukia huku bila kwenda. Hana time for reasoning. Ndio maana hakuna ndoa yoyote duniani leo ambayo haina migogoro. Kama ya kwako haina migogoro, hongera, maana hapo ndani mko mataira.
Kwamba migogoro ni sehemu ya watu wenye akili, ili wa practice akili zao ambazo Mungu amewapatia. Na ngojeni nikwambie, ndoa zilizositishwa, ndoa ambazo zimevunjika hata sasa, changamoto yake ni sawasawa na zile ndoa ambazo zinaendelea kuishi. Tofauti yake ni kwamba hawa wameamua kufanya hicho walichoamua kulingana na akili zao. Samahani kuwagombeza na Sabato, lakini nilikuwa nawaambia maharusi wangu Leonard pamoja na Jacqueline ya kwamba msije mkadhani ya kwamba mmekosea kuchaguana mnapokutana na changamoto au mgogoro katika ndoa. Hiyo ni sehemu ya maisha ya watu wenye akili. Lakini wimbo umeimbwa hapa na kwaya, umeimba hapa na rafiki zangu Nyegezi, ya kwamba yaani ninyi mumheshimu Mungu na Bwana atawakumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usalama wetu sisi wanandoa ni kwa Kristo peke yake. Haleluya. Hakuna mwenye akili atakayetumia akili zake kutatua mambo ya ndoa, isipokuwa ataingia kwenye tatizo zaidi. Afadhali awe taira. Unajua kuna vitu vingine unaeleza ambavyo havielezeki vizuri. Ngoja nikuambieni vizuri. Kwenye ndoa ukiona mwenzio ana akili zaidi, jifanye kuwa taira, uokoe ndoa yako. Maana wote mkibakia kuwa na akili tu zenye akili, mtafika mahali fulani hamtaenda, maana utasema kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe hivi, na kwa nini zikawa kwa nini nyingi, kwa nini ni chanzo cha ugomvi. Farao, jitafutie mtu mwenye akili kutatua tatizo, na anatakiwa mtu mwenye akili kuishi na mwenzi wake. Haleluya. Kuna mafungu kadhaa sitayashughulikia yote. Sasa nishuke kwa ndoa hii. Nataka niwaambie, Biblia imesema katika fungu hili, sitawaacha. Kwenye Mambo ya Nyakati anasema wana wa Isakari watu wenye akili. Haleluya. Watu wenye nini? Wenye akili za kutambua nyakati na kuyajua yawapasayo Israeli watende, na ndugu zao walikuwa chini ya amri zao. Watu wenye akili huongoza. Watu wenye akili hufahamu cha kufanya. Watu wenye akili hujua katikati ya gonjwa kama hili tufanyeje. Watu wenye akili wanajua. Ukiingia kwenye hofu utakimbia ukaingie mahali pasipo stahili, lakini ukiwa na akili utajua katika janga kama hili, moja, sikiliza wataalamu. Na imesema mahali fulani, na narudia leo tena kusema, nimeona mahali fulani kibao kimetangazwa, sio kwenye pikipiki au kwenye daladala au kwenye gari la mkaa, sijui, imeandikwa kunawa lazima, kula ni kwa hiari. Habari za asubuhi. Kwamba ukiingia kwenye hilo eneo kunawa ni lazima, swala la kula ni hiari. Katika janga kama hili unawe tu, haleluya, hata kama utakula nawa. Sikiliza maelekezo. Asanteni sana, barakoa hazileti furaha sana unapozivaa, lakini ndio utaratibu uliopo sasa kwa ajili ya kumkinga mwingine na wewe pia. Na hivyo ndivyo ambavyo watu wenye akili hufanya mambo yao. Nirudi kwenye ndoa zetu. Ikiwa nimesemaje? Kwa sababu mnaonekana mna huruma sana, ngoja niwahurumie kwa hili nisiliseme au niliseme kabisa. Ikiwa wewe mwanaume mmeoana na mkeo na huu ni mwaka wa 3 mko kwenye nyumba ya kupanga, ninyi ni mabwege. Sentensi haijaishia hapo. Imesema mume ni bwege mara moja, mke wake ni bwege mara mbili. Habari ndio hiyo. Mchungaji, unasemaje hivyo? Nasema hivi, watu wenye akili za kujua nini la kufanya kwa wakati. Wazo ni hili, unakwenda kukaa kwenye mji fulani siku 3, utapanga nyumba ya mwaka mzima ya nini? Si utaenda guest house, utalipa malazi ya siku ngapi? Siku 3. Haya, umefika mahali unakaa mwaka mzima kikazi, bado utakaa guest house? Na hapana. Kwa Mujibu wa hesabu za haraka haraka haitakubalika kukaa guest house. Utaona upange nyumba utalipa kila mwezi. Haya, umeshakaa mahali miaka 3, bado umlipe mwananzengo fulani hela yako mwenyewe. Nikawapendekezea wanandoa kwa sababu ni watu wenye akili na ya kwamba mnajua namna ya kufanya jambo kwa akili. E bwana, nenda hata Buhongwa katikati huko, tafuta eneo, weka chumba na sebule, choo kilomita 2, unakwenda na kopo lako chooni, potelea mbali ni kwako. Kazi kubadilisha nyumba tu, hii haina gypsum, gypsum nzuri. Gypsum aliyojenga mwanaume mwenzio. Tukimaliza ibada nitaondoka mbio sana hapa, nimeshawaudhi watu fulani. Lakini ngoja, Biblia inakaza, imesema wazi, wana wa Isakari walikuwa watu wenye nini? Wenye akili, maana walijua jambo la kufanya kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haitoshi, ngoja nikwambie, sehemu ya mwisho ya fungu hili imesemwa kaeni na wake zenu kwa akili. Biblia hii imeita kama chombo kisicho na nguvu. Pastor Baraka, ninaamini Biblia Kiswahili cha Mvita hiki kiko sahihi. Na kiko sahihi, isipokuwa usahihi wake unategemeana na tafsiri yako. Wazungu wana maneno zaidi kidogo, wakiita delicate. Kiswahili tutasema dhaifu, kweli ama uongo? Maana glasi katika maana ya udhaifu sio ya kutupwa chini. Glasi ni ya kuwa handled with care. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kinachoitwa dhaifu hapa sio weakness. Sio weakness, ni kitu ambacho nafikiri nimeeleweka. Haleluya. Nikawaambia wanaume mjue kwamba si kwamba kwa mawazo unamzidi, hapana. Kuna wanawake wenye mawazo mazuri tena mapana. Kama hujanielewa bado, wewe shika bajeti ya nyumba wiki nzima, kama ukimbii nyumba wewe. Mpatie huyo mama bajeti hiyo na change utaikuta, maana ana akili zenye nini? Zenye akili. Hapa maana yake halisi, uthamani uko pale pale. Kinachotakiwa ujue ni kwamba mwanamke si wa kupigwa kwa makofi. Mwanamke ni wa kupigwa na kitu fulani kinaitwa waksi, anaanguka nayo chini. Haleluya. You have handled her with care. Ya kwamba yeye ni wa ua la, yani ni glass should be handled. Yani yeye, sijui nielezeje Kiswahili, sina maneno, imesemwa tu dhaifu katika nini kisichokuwa na nguvu ya kuhimili vishindo, kuhimili vitu gani, lakini ni cha thamani hujapata kuona. Na Bwana wabariki sana asubuhi ya leo.
Matangazo haya yalikuwa yanakujia kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi, ambapo leo ibada ya leo imekuwa tofauti kidogo mtazamaji. Kulikuwa na huduma kuu ambayo imeambatana na huduma ya ndoa. Katika kanisa hili wao wana vitu vitatu vitakatifu katika kanisa: ndoa takatifu, zaka takatifu, zaka na sadaka, lakini sabato takatifu. Kwa hiyo leo wamefanya huduma ya ndoa ndani ya kanisa. Na hapa sasa nimebahatika kuwa na hawa maharusi wa siku ya leo ambao wametukutanisha siku ya leo na wamefanya ibada kwa siku ya leo. Nitajaribu kuteta nao mawili matatu tujue ni kwa nini imekuwa hivi na janga la corona, lakini wao wamekuwa tofauti kabisa katika ibada ya siku ya leo. Jamani, karibuni sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Lameck Thomas.
Lameck Thomas, tueleze ndoa yenu hii imefungwa leo. Nini furaha yako kwanza?
Furaha yangu ni kubwa, ni kubwa. Kwanza ni siku mpya kabisa katika maisha yangu. Ni kitu ambacho sijawahi kukipitia katika maisha yangu. Kwa hiyo binafsi nina furaha kubwa kwa sababu ni kitu ambacho nilikitarajia katika maisha yangu kabla sijatoweka hapa duniani kwamba nitakuja kupitia siku kama hii. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana.
Harusi yako imeenda tofauti kidogo ndoa yako. Watu tulishazoea kufanya ndoa kama shamla shamla nyingi nyingi, lakini nyinyi hatujaona kabisa. Mmekuja tu katika ibada kama kusali na mkaamua kupitisha ndoa yenu. Hauoni kwako wewe ni kama kwamba vijana wengine wanaotamani kwamba lazima nifanye kitu cha tofauti kabisa katika maisha yangu katika ndoa na mimi niwaoneshe? Kwako imekaaje?
Ni kwamba swala la kufanya siku ya Sabato au bila shamra shamra, kwanza kabisa kufanya jambo ni lazima kwanza uchague, alafu ulipende. Kwa hiyo sisi binafsi tulichagua kwamba tutafanya siku ya Sabato na haitakuwa na mambo mengi sana kwa vile ambavyo tulichagua sisi. Lakini pia kuna swala ambalo linaendelea kwa sasa la ugonjwa wa corona ambalo kwa mujibu wa serikali yetu na mabwana afya wanatushauri kwamba ni vyema tusiwe na mikusanyiko mikubwa ambayo inatupelekea kuwa karibu karibu kwa ajili ya kujikinga na maambukizi. Kwa hiyo vitu vikubwa ndio vimesababisha hivyo tu kwamba ugonjwa wa corona, lakini pia sisi binafsi tulichagua na tulipenda kufanya siku ya Sabato.
Janga la corona hili wewe limekutia ugumu gani na mpaka ukaamua tu nifanye? Kwa nini subiri labda liishe alafu ndipo nifanye?
Swala la corona ni jambo la mlipuko, ni ugonjwa. Kwa hiyo halina taarifa kwamba tutaisha siku fulani au tunaanza siku fulani na tutaisha siku fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mwendelezo na tunaendelea kupambana, na sisi tuliamua kufanya hivyo kwa sababu kwanza tumechukua tahadhari kwa ajili ya kujikinga, na tumechukua kwamba ni jambo ambalo linazuilika. Kwa sababu hiyo tumeamua kufanya kwa sababu tuna uhakikisho wa usalama na maelekezo mengine kutoka kwa viongozi wa kanisa pia.
Kuna sherehe baada ya hii ndoa?
Kwa sababu ya mkusanyiko huo kwamba hautakuwepo na kwa maelekezo ya kanisa tulionelea kwamba ndoa isiwepo na nili swala la sherehe isiwepo, bali tufanye kama tulivyofanya siku ya Sabato. Ni hivyo hivyo, hamna sherehe baada ya hapa, labda mkusanyiko mdogo tu wana familia pale nyumbani. Kwa hiyo tutakuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu.
Asante sana. Kwako bibi harusi, matron, naomba ukae hapa. Baadaye mzee wa kanisa atakuja. Mzee wa kanisa, sogeza kiti tu hapo. Hii kibweta unaweza ukakinani tu. Habari ya uzima.
Nzuri.
Wadada wao wanasema lazima tunyoshe harusi yetu na lazima ipambike ma brighters na nini na nini na nini. Lakini kwako imekuwa tofauti kidogo. Kwa mabinti hawa wanaokutazama kwa sasa hivi, unawashauri nini kwanza ambao wanasubiri mpaka iwe ni shamla shamla?
Mi ninachowashauri ni wasisubiri mpaka ugonjwa uishe, kwa sababu ni mlipuko tu, yani haijulikani lini unaisha, na wasisubiri sijui wafanye nini, ni kuamua na wamtegemee sana Mungu katika maamuzi yao.
Nini furaha yako kwa siku ya leo?
Furaha yangu ni kubwa na ni ya kupata mme mwenzi wa maisha. Kwa hiyo ndio furaha yangu,
Unatamani kumfanyia nini hasa maishani ambalo hatojutia?
ni kumpenda tu na kumjali.
Kwa hiyo ndio furaha yako. Mzee wa kanisa, kwanza niwe na matroni hapa. Mamatroni wanaona wako busy na mabrighter na nini na nini na nini. Lakini leo ni ibada kuja kuabudu, mkimaliza mnarudi nyumbani. Wewe umepata ugumu gani pale?
Mimi nimepata urahisi mkubwa sana kwa sababu hatukuwa na msafara mkubwa, lakini pia shamra shamra za hapa na pale, na niwatie nguvu tu vijana wengine, maana hii pia nimeobserve kwamba cost yao ni ndogo sana kwa harusi kama hii, kwamba bado waingie, na hata kama walikuwa kwenye mipango yao wakisubiri wafanye sherehe ambayo ni kubwa sana au wafunge tofauti na siku ya Sabato, basi wafunge siku takatifu ya Sabato, lakini pia hata baada ya corona wanaweza wakafanya sherehe ndogo ama isiwepo kama hii ya Jacqueline na Lameck.
Cost yao yani wao ni kuja kanisani tu.
Yaani cost yao ni kanisani, hakuna cost nyingine.
Unawashaurije vijana ambao sasa hivi walikuwa wako katika uchumba na wameamua kwamba wasubiri kwanza mpaka janga hili litakapokamilika kwanza?
Mimi niwatie moyo, kama walikuwa wameshakamilisha waje kanisani, waje kwa ibada, lakini pia wachukue tahadhari. Kama ulivyoona leo harusi imefanywa kwa tahadhari kubwa, maharusi wamevaa barakoa, lakini pia tulikuwa na sanitations kwa ajili ya kutakasa mikono yao, lakini hata kwa mic ilikuwepo mipango. Kwa hiyo waje wasiogope, kwa sababu kanisa linachukua tahadhari kubwa, lakini na wao pia wachukue tahadhari na waje kanisani kwa ajili ya kukamilisha mipango yao. Wasisubiri kwa sababu watapoteza muda mrefu sana.
Asante sana Matron, naona kuna kitu hapo, baadaye tutakuja tukifanyie kazi. Mzee wa kanisa, hebu tueleze mara baada ya hawa vijana kuja kuamua wafanye ibada yao leo, mnakuja kumwabudu Mungu, ila wakasema watapitisha humo humo na ndoa. Kwako ulipokea vipi kama mzee wa kanisa?
Nilipokea vizuri na nikafurahi kwa sababu pia kuna mambo makubwa mawili ambayo ninatamani watu waelewe. Moja, kuna tofauti kubwa sana kati ya sherehe ya harusi na huduma ya ndoa, kufunga ndoa. Kwa hiyo kilichofanyika hapa, ndoa ni lazima na haina namna nyingine ya kuifanya ambayo mtu anaweza kaamua zaidi ya hii ambayo imefanyika. Lakini sherehe ya harusi ni hiari na ndio inayogharimu kubwa. Ndoa haina gharama. Sherehe ya harusi ina gharama. Mimi nilifurahi kwa sababu toka kanisa hili lianze nadhani mwaka 2002, hii ni ndoa ya pili inaunganishwa siku ya ibada, siku ya Sabato. Na ndoa ya kwanza ilikuwa ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo nimefurahi wamefuata nyayo zangu, na kwa kweli Mungu awabariki sana, na maana gharama ambazo wangelizitumia kwenye sherehe ya harusi sasa wanaweza wakaiweka kwenye mipango mingine mizuri ya maisha ambayo itawasaidia kuanza maisha na kuendelea. Na ukiangalia ni vijana wadogo ambao baada ya hapa wanatakiwa sasa waanze kujiandaa kwa ajili ya maisha yao. Sasa ni wawili. Hapa tunapoongoa tuko wengi, lakini baada ya muda mchache watabaki wawili. Sasa muda ambao gharama ambazo wangelizitumia huku na sasa wanaweza wakazitumia kwa ajili ya kujiandaa na kwa maisha. Na nikwambie kuna watu pia, kuna vijana walikuwa wanapanga kufunga ndoa na wao baada ya kuona hii ya leo tayari wamenifuata, na baada ya hapa nakwenda kuandikisha ndoa yao, na wao wamesema watafunga kama hivi hivi. Kwa hiyo imehamasisha na watu wengine pia.
Wewe kama mzee wa kanisa unawapa neno gani sasa hawa vijana wanaoenda kuanza maisha leo?
Wamepata mawaidha mazuri sana kutoka kwa Pastor Beatus Mlozi. Yaani ningelikuwa nikitumia lugha ya Kiingereza nitasema kwamba Pastor nailed it. Yaani ameiweka katika sehemu sahihi kabisa kwamba ndoa ni muunganiko. Mimi nitaongezea hapo, ndoa ni muunganiko wa viumbe wawili wadhaifu ambao wanakwenda kuishi pamoja kwa ajili ya kucomplement udhaifu wao kufikia ukamilifu wao. Kwa hiyo hakuna ambaye ni mkamilifu. Wanakuja wadhaifu wawili ambao wanakwenda kuunganisha udhaifu ule kwa ajili ya kubebeana udhaifu na kuwafanya wawe wakamilifu katika ndoa yao. Na kama pastor alivyosema, ndoa yao haiwezi kuwa ni ndoa isiyokuwa na mgogoro. Na mgogoro wasifikiri sio kupigana. Lugha nzuri ambayo tunaweza tukaitumia, wenzetu wa Waingereza wana lugha nzuri sana, ni misunderstanding. Kutokuelewana katika familia ni jambo la kawaida, kwa sababu huwezi wote mkawa na akili mkawa mnafikiria jambo moja. Kwa hiyo kuna wakati watatofautiana katika kufikiri. Hapo ambapo ndipo sasa tunatakiwa sasa kutumia akili na kuweza kustahimili na kukubali kutokukubaliana katika maisha yao ya ndoa. Ni jambo ambalo nawashauri waanze kulifanya kuanzia saizi. Waanze kujua kwamba kuna nyakati watabidi wakubali kutokukubaliana kwa ajili ya maslahi ya ndoa yao. Si kila wakati watakubaliana katika mambo yote. Kuna wakati mwanaume ataamua kuacha ili amfuate mwanamke, na kuna wakati mwanamke ataamua kuacha la kwake ili amfuate mwanaume. Lakini kuna wakati ambapo watashindwa kukubaliana kabisa, kwa hiyo wataliacha na kuchukua jambo jipya ambalo halikuwa ndio mpango wa mwanaume au mwanamke, ili waende kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maisha yatakavyokuwa yanatakiwa yaende. Kwa hiyo wajiandae kwa hilo.
Asante sana mzee wa kanisa.
Matro, nikirudi kwako, neno moja dogo tu, dakika chache sana, sekunde kama 60 tu kwa wanandoa.
Na haziwezi kuisha kwa sababu tayari nimeshaongea nao, hasa bibi harusi. Lakini tu niwakumbushe kwamba ndoa ni hekima na sio upendo kama tunavyoona. Upendo huo unapungua, lakini hekima huwa haishi. Kwa hiyo niwatie moyo wakaishi kwa hekima. Wachukuliane mambo kwa hekima, wakafanye mambo yao kwa hekima. Basi nadhani watafanya vizuri na watafika kama Mungu alivyoandika Biblia kwamba mpaka tutakapofika kule juu mbinguni, basi watakuwa na ndoa yao ikiwa salama kabisa.
Asante sana. Mheshimiwa hapa wewe ni mkuli amang'ana Mbuya.
Mboya.
Mbuya tata. Haya, hebu tueleze wewe kwa mahubiri ya mchungaji Mlozi leo, neno gani utalikumbuka maishani mwako kila siku? Neno moja tu ulikumbuka.
Ni kwamba maisha ya ndoa hayawezi, yani migogoro katika ndoa ni sehemu ya maisha. Ni sehemu ya maisha, kwamba lazima tusitarajie kwamba tutaendelea kuwa tu wote tunafikiria kitu kimoja au tunatenda sawa sawa. Lazima mistake zitakuwepo ndogo ndogo, lakini hizo wale ambao wanachagua kuachana ndo anasema kwamba ametumia sio kwamba ni yani hawana fikra sahihi. Lakini unapokuwa umechagua kusolve na kumaliza tatizo, sasa ndo umekuwa na fikra sahihi sasa.
Haya tata, haina shida tata wangu. Umekumbuka neno gani kwa mchungaji alo kufungisha ndoa siku ya leo? Moja tu.
Utii na hekima.
Asante sana. Mzee wa kanisa tunamalizia. Unadhani sasa hivi vijana watatumia hii fursa ya janga hili kuoa ili kupunguza gharama?
Ninawashauri wafanye hivi, wasiahirishe ndoa kwa sababu ya janga la corona. Wasiahirishe ndoa, ila waifanye kwa namna ambayo ni rahisi kabisa, na sisi kanisa tuna sapoti kwa 100% na niko tayari kuwapokea na kuandikisha ndoa zao, na muda wote utakapotaka niko tayari kwa ajili ya
Wachumba wapo wa kutosha.
wapo wanapatikana, na hata ukiangalia huko naona wapo tu. Ni swala wao kujichagulia kwa namna ambavyo wanaona kwamba huyu ananifaa kwa ajili ya maisha yangu.
Njoo katika kanisa la Nyegezi, wachumba wapo wa kutosha wewe kama mwanaume, lakini hata kama wewe mwanamke wapo wa kutosha. Kikubwa ni kufuata taratibu za kanisa. Unapata mke, unapata mume. Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika hii huduma kuu kwa siku ya leo kutoka hapa Nyegezi. Kama nilivyokujuza kwamba kila Jumamosi tutakuwa tunarusha ibada nzima za kanisani kila Jumamosi. Kanisa lolote la Waadventista wa Sabato tutakuwa tunafika. Msiogope corona, sisi waandishi wa habari tunafika sehemu yoyote. Kikubwa tu utaratibu unazingatiwa. Kama hapa wote tumevaa barakoa. Kwa hiyo ni vitu vya msingi vinazingatiwa sana. Asanteni sana jamani, mimi nawatakia ndoa njema na Bwana abariki sana. Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyokamilisha kipindi hiki. Asante sana studio Lenada Mwarabu, Bernard James, lakini pia Godison Kitomali, Venita, Dada Vai pale, asante sana Neema, asante sana. Lakini pia Viki kwa kuhakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Mwandaji wa kipindi Mchungaji Beatus Mlozi, tunashukuru sana kwa kusababisha hiki kipindi kinakwenda kwa uzuri kabisa. Lakini mkuu wa mawasiliano jimbo la Union ya Kaskazini, Bwana Daniel Blengela, Uncle B, asante sana. Lakini pia Christopher Ungani, tunashukuru sana kwa kutupa sapoti kuendeleza hii kazi ya Bwana. Hadi wakati mwingine, sina la ziada. Mwenyeji wenu nilikuwa naitwa Yohana Benjamin. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Star Religion, kipindi kinachofuata ni muziki mchanganyiko, lakini pia Star TV kipindi kinachofuata ni taarifa ya habari. Usibandike katika runinga yako. Kumbuka kununua kingamuzi cha Continental. Kuna channel nyingi sana sasa hivi za dini nyingi, yani I mean kila kanisa zipo pale. Kununua kingamuzi chako tu ubarikiwe na ibada hizo zote, lakini pia michezo, tamthilia, maigizo hayo yote yapo kule kwa uzuri kabisa. Hadi wakati mwingine. Matoni, sijui unaweza ukatupa hapo kazawadi kidogo na sisi. Utatupitia baadaye. Mtazamaji, sisi tunaondoka na hii keki tukaile kama sherehe. Hakuna cha ubwabwa wala pilau. Pilau letu ndo keki.
Bye bye, hadi wakati mwingine.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Moto wetu matendo ya kanisa,